Somo gani?
Siku ya leo tumejifunza maisha baada ya sasa.
Na maisha baada ya sasa yakoje?
Maisha baada ya sasa, mchungaji mhudumu wa leo amesema kwamba kuna maisha, kila mwanadamu ana maisha baada ya sasa, yaani kuna uzima wa milele. Tunanipata? Kuna uzima wa milele. Ndio hivyo tulivyojifunza.
Amina, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Hongera kwa ibada.
Asante, hongera na wewe.
Hivi imetokea ti ghafla umekutana na Hawa yule ambaye alishawishiwa na nyoka ale tunda, utamwambia nini?
Asile.
Utamwambia ndio ameshakula, yaani umeonana naye ndio ameshakula sasa.
Asile tunda Mpa pole tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa ibada.
Asante sana.
Umekutana ghafla pap na Eva aliyedanganywa na nyoka akala tunda, utamwambia neno gani?
Naam,
Umekutana na Eva aliyeshawishiwa na nyoka akala tunda, akaenda kumshawishi na mume wake akala tunda, na Adamu wakala tunda wote kwa pamoja, utamwambia nini? Hawa au Eva?
Takachomwambia nitakupa jibu siku nyingine.
Alituponza.
Nitakupa jibu siku nyingine.
Alituponza.
Alituponza sana
Kwa nini hujampa jibu? Kwa nini hujampa jibu siku nyingine, sio leo?
kwa sababu sijampa jibu leo kwa sababu hilo kwanza, moja alitukosea sana
Kifupi yeye alikuponza.
kabisa.
Barikiwe.
Singeishi maisha haya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri. Umebarikiwa na ibada ya leo.
Nimebarikiwa na ibada ya leo.
Mtumishi leo amefundisha somo gani?
Mtumishi wa leo amefundisha somo zuri na tumelipenda kuhusu wanadamu tupate kuokolewa.
Wanadamu tupate kuokolewa. Amegusia kidogo, amegusia sana kuhusu maisha baada ya haya tunayoishi.
Ndio.
Amesemaje na umeelewaje kuhusu maisha baada ya haya tunayoishi?
Yaani maisha baada ya haya tunayoishi, natakiwa tutafute ufalme wa Mungu.
Amina.
Amina.
Tafute utakatifu na ufalme wa Mungu.
Na ufalme wa Mungu ndio.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina na wewe pia.
Asante. Haya. Bora umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hongera kwa ibada. Hivi Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Inatoka kwenye Zaburi ya ngapi?
Zaburi 101.
Na moja. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Dana sema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera kwa ibada.
Asante.
Hivi kitabu cha Zaburi kina sura ngapi au kina milango mingapi? Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Naomba uniambie kitabu cha Zaburi kina sura ngapi au kina milango mingapi?
Yangu kama mwanamke ya 50.
150.
Ndio.
Barikiwa sana mtumishi, umepatia. Na mama Bwana.
Amina za uzima.
Hongera kwa ibada.
Nzuri.
Barikiwa sana.
Amina.
Ni somo, ni kitu gani kimekugusa sana kwenye ibada leo?
Nimebarikiwa. Nimegusa tu kwamba tukae vizuri, tumtegemee Mungu, tusiingie kwenye mambo mabaya, tuwe na mambo mazuri.
Amina. Ilikuwa ni maisha baada ya haya tunaoishi na kutunza utakatifu. Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Bibi ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Hongereni na wiki lenu la mashemasi.
Amina, amina.
Na tumaini mmemuona Mungu kabisa.
Sana sana tunamuona.
Asante. Naomba uniambie leo mtumishi wa Mungu amefundisha somo gani?
Amefundisha mtumishi. Samahani kidogo.
Maisha baada ya haya tunayoishi.
Maisha baada ya haya tunayoishi.
Kuna maisha, yani kuna maisha gani
Kuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi.
yakoje au maisha ndo mwambie mtazamaji yakoje ili aweze kuelewa.
Maisha kabla ya haya tunayoishi, wewe unayemtegemea Mungu ni maisha kuliko haya tunayoishi kwa sasa.
Na ambaye amtegemei Mungu?
Aje kwa Mungu ili na yeye aje ayaone.
Amina, ubarikiwe sana. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa ibada.
Amina.
Hivi sura kitabu cha Zaburi kina milango mingapi au kina sura ngapi? Hujaelewa? Okay, basi nikuulize swali lingine. Leo tumejifunza somo gani?
Kichwa cha habari kinasema maisha kama nimetoka kidogo baada ya maisha ni kama nilivyoelewa kiundani kwamba maisha yani kwamba kuna maisha na mengine pia ukifa kuna maisha mengine pia yanaendelea.
Yaani maisha baada ya haya tunayoishi. Maisha baada ya haya tunayoishi yakoje?
Yakoje? Labda kuna aina mbili, labda mfano labda umemchagua Mungu ndipo tunapojifunza kwamba ndo kuna uzima wa milele, lakini kama umechagua nini, umechagua dunia au mambo ya shetani, ndo kuna uzima wa milele lakini wa mateso.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama kabisa, sijui wewe.
Hongera kwa ibada.
Nashukuru, ongea na wewe pia.
Amina. Hivi Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Naam.
Sitapungukiwa na kitu. Inatoka kwenye kitabu gani?
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aisee, imenitoka kidogo hiyo,
Sio Zaburi ya 42.
Sina uhakika na hilo.
Ni Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza ndio inasema hivi.
Nashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina. Naomba ufanye kitu kimoja, umwelekeze mtu ambaye anatokea mjini, anafikaje mahali hapa Pentecoste Motomoto Church?
Naam. Ndio. Anayetokea mjini, sasa sijajua mjini gani, lakini
Kokote huko, kokote huko, yaani anayetokea hivi.
anayotokea hivi anashuka California, maanake kuanzia Tegeta kwenda huko Mwenge wapi, anashukia na California, anarudi nyuma kidogo, anakutana na sheli ya Victoria. Kuna njia ambayo inapandisha juu magereza, anapandisha kidogo, anakuja kushoto, anakutana na kanisa. Na unapokuwa kwenye sheli ya Victoria, ukiangalia tu juu unakutana na mnara wa msalaba, ndio hapo hapo kanisa la Pentecoste Motomoto Boko.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa ibada.
Asante.
Amina. Mimi somo gani mtumishi ambao amefundisha leo? Au kichwa cha somo cha leo kilikuwa kinasemaje?
Kichwa cha leo hata sijaandika.
Hujaandika, lakini ulikuwepo kwenye ibada.
Ndio.
Basi uniambie Zaburi ina vitabu vingapi au ina sura ngapi?
Zaburi kama Zaburi
Ina milango mingapi?
bado sijahesabu.
Nikusaidia kwa kujibu. Sawa. Zaburi ina milango au sura 150.
Asante.
Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana kwa ibada.
Amina
Mbarikiwe mno.
sana.
Naomba niambie somo la leo lilikuwa linasemaje?
Somo la leo linasema ni maisha baada ya maisha haya.
Baada ya maisha haya. Maisha baada ya maisha haya yakoje? Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umebarikiwa na ibada ya leo.
Nimebarikiwa sana.
Amina. Naomba niambie mtumishi wa Mungu leo ametufundisha somo gani?
Mtumishi wa Mungu leo ametufundisha somo tuishi maisha matakatifu.
Tuishi maisha matakatifu. Amina. Ameongea kwamba kuna maisha baada ya haya tunayoishi. Au maisha ni maisha gani kwa wewe ulivyoelewa na unavyojua?
Kuna maisha ambayo baada ya haya yapo mengine. Hayo mengine ambayo baada ya haya tunayaishi ni maisha ya umilele, ambayo ni maisha kama sio mtakatifu huwezi ukayaishi. Ni maisha ya pande mbili, kuhukumiwa jehanamu au kwenda katika uzima wa milele. Hayo ndio maisha ambayo tunategemea yako mbele yetu.
Amina. Kwa hiyo unamwambiaje mtu ambaye bado hajamfanya Yesu kuwa tumaini lake, bado hajamchagua Yesu kwa hayo maisha ya baadaye, ili asikutane na adha mbalimbali? Unamwambia nini?
Namwambia kwamba Amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aache dhambi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina.